Tumeweka wagombea kwenye mitaa yote na kwenye nafasi zote za ujumbe, na ni kwa sababu ni chama ambacho tulikuwa tumejiandaa kuja kushindana, ni lazima tuandae wagombea kwenye maeneo yote, lakini pia tumefanya kampeni za kistaarabu na maeneo yote. Sasa kulikuwa na utaratibu wa ujazaji wa fomu na kurejesha kwenye tume, na kulikuwa na muda wa kukata rufaa, na watu ambao walitaka kuoneshwa dalili ya kuenguliwa walikata rufaa, na wagombea wote kwenye jimbo la Geita mjini humu na halmashauri ya mji kwa ujumla na wilaya nzima ya Geita, wagombea wote wa vyama vyote walikuwa wamejaza fomu. Hakuna mgombea hata mmoja aliyeenguliwa kwa taarifa tulizonazo, hakuna hata mmoja. Kwa hiyo haya ni maneno tu kwamba wakili ACT hawana mtandao mkubwa wa kichama, hawana wanachama wa kutosha, maeneo mengi hawajasimamisha wagombea, na ninyi waandishi ni mashahidi. Mtu mmoja ajitokeze hapa nionyeshe mkutano hata mmoja wa ACT Wazalendo kwenye wilaya hii wakiwa wanafanya kazi ya kumnadi mgombea wao. Hawana wagombea, hawakufanya mikutano ya kampeni, alafu unategemea leo kwenye siku ya kupiga kura uje upate watu ambao pengine wanakusapoti. Yaani unalalamika sehemu ambayo haujaweka mgombea, alafu unalalamika mgombea wako amekata. Wanafikiri ni tuhuma ambazo sio za kweli, hazina msingi, ni za kupuuzwa. Wanataka kutengeneza tension kwa sababu wameshajua tunaenda kuwashinda. Wanatengeneza tension na kuuaminisha umma kwamba Chama cha Mapinduzi huwaga kinaiba kura. Leo ninyi mmeona hapa vituo viko wazi, viko hadharani, na kama wanavyopiga watu hadharani ndivyo kura zitakavyohesabiwa. Na vyama vyote ambavyo vimeweka wagombea vina mawakala humu ndani. Kwa watu wasubirie tuwapige mkeka, na sisi tuna imani tunashinda uchaguzi huu. Uchaguzi uko fair, ni wa huru, ni wa haki, hakuna mgombea amekatwa. Ni maneno tu ya ajabu kutengeneza tension na kuwatafutia watu sababu zilizokuwa na msingi. Ni kutaka kuwaharibia watu kazi, hamna lolote. Muulizeni mgombea yupi, anaitwa nani, wa mtaa gani aliyekatwa.
Asante sana Mheshimiwa Gabriel.
Lucas Tibengana ni mwanajamii na ni mkazi wa mtaa wa Mwatulole, lakini pia ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, mwenyekiti wa mkoa wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Geita. Kipekee mimi nimekuwa mtu wa kwanza kufika eneo la kituo na nimeshapiga kura, lakini kwa sababu ni uchaguzi, rapsha rapsha haziwezi kukosekana. Kumetokea sintofahamu hapa ambazo zimeleta mkanganyiko kati ya wapiga kura na viongozi pamoja na mawakala. Ikiwepo eneo la tukio, nimeshuhudia nikiona baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakifanya kampeni eneo la kituo, nilikemea na baada ya hapo palitokea utulivu. Lakini cha kusikitisha sana, tumeshuhudia tunaona watoto wadogo wa shule wanakuja hapa wenye umri mdogo, hata kwa kuwatazama kwa macho, lakini pia inaonekana wapiga kura waliandikishwa. Na kipekee vituo hivi vipo kwa mujibu wa katiba ya Tume ya Uchaguzi. Kipindi chote cha kujiandikisha hatukuwaona hawa watoto wanajiandikisha. Maana yake hofu yangu ni kwamba baada ya kufunga vituo vya kujiandikisha, madaftari haya ya uandikishaji yalipelekwa kwa viongozi wa shule kwa ajili ya kupata kura ambazo sio halali. Kiukweli inasikitisha, si jambo jema. Naam, ndugu waandishi wa habari.
Na pengine kwa chama cha ACT kama kiongozi mmesimika mitaa mingapi na mnagombea watu wangapi ikiwa kwenye mji wa Geita?
Kwenye mji wa Geita yapata wagombea sita tumesimika, ambao ni kata Nyankumbu, kuna mgombea Nshinde, kuna mgombea Katoma, kuna mgombea Maini Mpya, kuna mgombea Nyankumbu, lakini pia kuna mgombea Samina. Na kwa sababu ya kutokana na changamoto zilizokuwepo za kiuchaguzi, majina mengine yalikatwa na yakurudishwa kabisa. Naam.
Labda kwa nini mmeweka wagombea wachache ndani ya chama chenu kulinganisha na mitaa iliyopo, lakini wagombea wenu kuwa wachache?
Si kwamba tumeweka wagombea wachache. Kwenye mwongozo wa chama na utendaji wa kichama zipo tofauti zinaweza zikajitokeza kutokana na mazingira. Ili swala la kugombea, mipango yetu ilikuwa ni kuweka wagombea mitaa yote, lakini kwa kutokana na Chama cha Mapinduzi na mbinu zao, wagombea wengine wameenguliwa.
Karibu Aaron Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule Siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.